Nilikuwa nasikianga tu kitambo kitambo. Kitambo kitambo nilikuwa nasikiaga watu wakiimba habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Nataka kuwapea habari. Kama mko nyuma ya habari, sasa ni wakati wa kuwapea habari. Kuna habari zingine hatukuwahi jua. Kama sio YouTube, kama sio Senior Dave YouTube, kuna mambo ingine hatukuwahi jua. But kwa sababu ya Senior Dave tulijua. Tulijua. Kama sio Senior Dave hatungekuwa tunajua hadi wa leo. Lakini Senior Dave alifanya tukajua. Bila Senior Dave hatungewahi jua kuna magaidi kwa hii dunia. Bila Senior Dave hatungewahi jua kumbe hata ma-OCS, watu ambao wako ndani ya serikali, wanaweza fanya mauaji, wanaweza fanya biashara mbaya ya kuuza viungo vya watu kupata mali. Hatungewahi jua watu katika serikali wako katika ile dark kingdom. Hatungewahi jua. Hatungewahi jua mtu kama Bravo ako kwa hii dunia. Hey. Yeah. Just because of Senior Dave, we know everything. We know what is going on. Na kwa vile Senior Dave ametusaidia kujua vile ulimwengu unakaa, Senior Dave ametusaidia kujua vile serikali yetu inakaa. Congratulations, Senior Dave. Sisi tunajua umepatikana. Sisi tumekuwa tukiomba usiku na mchana na tunajua ya kwamba umepatikana. Maana umetusaidia, tumejua mambo mengi ambayo hatukuwa tunajua. You have helped us, we have known what we didn't know. Okay. Hey. Mimi sikuwahi jua mwanamke anaweza ingia lodging na wanaume wawili at a time. Sikuwahi jua. Sikuwahi jua mwanamke anaweza enda kulala na wanaume wawili at a time. Hey. Senior Dave ndiye amefanya nikajua. Hii kesi ya Senior Dave, hii mission ya Senior Dave ndiyo imefanya nikajua kumbe mwanamke anaweza lala na vifaranga wawili. Watoto wadogo. Kumbe mumama anaweza enda na watoto wadogo. Maajabu. Dunia yani, Prophet Awuori alitudanganya dunia inaenda kuisha. Na kumbe dunia inaendelea tu. Dunia hiyo inaendelea tu. Wamama wanachukua tu wa vijana wadogo wakienda nao tu. Dunia inaendelea. Dunia inaendelea. Kama ingekuwa inaisha hii mambo ingekuwa. Kama tunge dunia vile Awuori alikuwa amesema ati dunia inaenda kuisha August tarehe 2, na sijaona ikiisha. Bado mama analala na vijana wawili wadogo kwa kitanda moja. Wamefanya ile kitu, wamefanya ile kitu. Baadaye mama analala, kijana anamwekelea, anamlalia hivi. Yaani hii mambo hii mama hachoki. Mimi hata mimi sipendangi mtu kuniwekelea tu hivi mkono, sipendi. Hata nikiwa tu nimekaa kwa gari, ati nimekaa kwa gari, mtu ananiwekelea hivi ama mtu ananiguza, mimi sipendi. Kama labda kama we ni kitu ingine, kama we si mtu yangu, huwezi niwekelea mkono, mimi sipendi. Lakini umama anaenda tu, sijui wanaingizananga aje box. Bibi ya OCS, imagine. OCS amekutana na hiyo video ya bibi yake anakulwa na wanaume wawili, vifaranga mbili. Ameona kweli. Hata OCS anashuku watoto ni wake kweli. Vitombi wote. OCS kitombi, bibi kitombi. Maajabu. Yaani kweli walisema watu wanaoananga wenye wanajuana kitabia. Watu wawili wakioana wanafananaga tabia, mkioana mnafanana sura, Mnakuja mnafanana tabia, watoto mnazaa wanawafanana. Hii ni urogi. Hey, OCS. OCS ndio ameangukia nyashi Lamu. Bibi ndio yeye aliwacha nyumbani akikula hey. Yaani hata hana haya. Illuminati inafanya watu mambo mbaya. Yaani Illuminati, watu wa Illuminati hawananga aibu. Hawana aibu. They can do anything. They are not embarrassed. Eh? Yaani OCS ameacha bibi, OCS ako na anaua watu. Ameenda amesafirisha Senior Dave wetu Lamu, anaenda kumtesa huko akimpea mkojo na bibi anakulwa na wanaume wawili. Hey. And then OCS anaambia bibi in case atoi siri zake, mambo yake, atamuua na muzike hapo tu kwake. Hatukuwahi jua bila Senior Dave hii mambo hatungejua kumbe kunaendanga hivyo. Hatukuwahi, mimi sikuwahi jua kama angekuwa Senior Dave, mwanamke anaenda kulala na wanaume wawili at a time, na mwanamke ako na ama ako na vitu mbili. Najua mimi nashangaa sana, bibi ya OCS ako na vitu mbili juu sasa ako na wanaume wawili wako kwa room moja, kwani wanafanyanaje? Huyu anafanya, huyu anatoka, huyu anafanya, huyu anatoka. Haiwezekani. Mwanaume naye ni mwanaume tu. Hatujui wanasukumana huko ndani ama hatujui huyu bibi ya OCS ana operate aje na wanaume wawili at a time. Maajabu bana. Bila Senior Dave mimi sikuwahi jua mtu anaingizwa tu mashetani na anaanza yaani mtu mzuri unaingizwa mashetani. Champe anaingizwa tu mashetani kiolelaole live. Anakuja kunataka kumaliza Senior Dave. Mimi sikuwahi jua. Mimi nilikuwa nasikia basi tangu ananiambia ati wana demons, eh? Anaenda kupambana na mtu ako na demons, anaenda kupambana na mtu ako na mauchawi. Na pastor yangu akaniambia si kitu rahisi. Ukiona mtu anapigana na mashetani, mtu ako na demons, unaenda kutoa mtu ma demons. Kama uko njaa utaenda chini. Kama uko njaa utaenda chini. Inafaa kuwe na imani ya kutosha. That's why uliona pale vile Jay aliatakiwa na wale magaidi, ule Mwarabu mwenye alikuwa na manywele, alikuwa anamfanyia power zake Pastor Jay anaenda chini, anaishiwa na nguvu. Hapo kama una imani, huwezi toboa. Kumbe hizi vitu zinakuanga real. Unajua nilikuwa naonanga vitu zingine kwa Nigerian movie. Kumbe nimekuja kugundua Senior Dave ameziweka wazi, kumbe ni real. It's real. It's real, my people. Bila Senior Dave sikuwa najua ati magaidi ukiona wanajigamba gamba kumbe wako na nguvu zingine zenye wanaekwanga ndani. Mtu kama Bravo unawekwa nguvu za giza. Nguvu ndio zinakusaidia, hizo manguvu za giza ndio zinakusaidia. Unakuwa na nguvu. Like, kama Bravo hangekuwa na ako kwa nguvu, kwa anapewa manguvu za giza hivyo, walai Bravo angekuwa anaona Senior Dave anatoroka. Bravo angekuwa anasikia DCI anatoroka. Lakini hizo manguvu ndio zinamdanganyisha, anatuongelesha, anatutumia mavideo za kutisha tisha. Hey, Senior Dave is doing work. Senior Dave is working. Nimeona kama jamaa kengine hapo TikTok kanajiita sijui watchdog ama watchword. Ako tu kwa Senior Dave, ako kwa True K na nani mwingine. Yaani huyu jamaa na ako na tena ako kwa Eastern TV. Yaani huyu jamaa yeye amekaa tu kuinvestigate Senior Dave, Eastern TV na True K.
Kama si angekuwa huyu Senior Dave na hawa True K na Eastern TV, singejua kuna mtu mahali amekaa kuchochea watu kwa sababu ya progress yao. Kumbe mwanadamu anakuanga na uchungu. Yako tu ati Senior Dave ati wanajifanya, oh, ati vitu zenye wanafanya sio real. Sasa ana convince watu TikTok. My friend, watchdog. Watchdog. Eh? We know our Senior Dave. We know our True K. We know our Eastern TV. Hata uconvince aje watu. Bana, tulikuwa tunasema mwanamke ni adui wa mwanamke. Kumbe tena mwanaume ni adui wa mwanaume. Watchdog ako tu amekalia tu Senior Dave, amekalia tu. Hey. Hey. Maajabu. Bila Senior Dave, mambo mengi sana tungekuwa tunajua. Mambo mengi. Mengi. Senior Dave amefanya tunajua mambo mengi. Na bado tunaendelea kwenda kujua mengine mengi ambayo yamefichwa na wanadamu ambao wanaishi kwa hii dunia. Mengi. Hey, Mungu apee Senior Dave maisha marefu tu. Ni mengi tumeyaona. Ni mengi. Senior Dave, live long. Aibisha maadui in Jesus' name.